Refresh.
Hello, mambo vipi Tanzania? Mimi Mchizi, time hapa ya Refresh ya Wasafi TV. Leo muda mrefu sana tujapiga story na Diva na tuna mengi ya kuzungumza naye. Hope utakuwa uko tayari kuweza kuenjoy. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Unajua tupo wote Wasafi, lakini kuonana na ni adimu sana kutokana na ratiba yako.
Yeah, kwa sababu mi pale naingia usiku unajua. Naingia saa 4 kasoro natoka saa 6 na dakika 5.
Yaani ni usiku usiku. Lakini kufanya kipindi cha usiku ni kwamba watu watakuwa wanahisi kwamba Diva ni mtu wa bata sana, anapenda sana kutoka usiku usiku. Ni kweli hiyo?
Na mi sio mtu wa bata. I love good life. I love a very good lifestyle, but kutoka usiku just mara chache sana. Mi sio mtokaji. Sio mtokaji, sio mtu wa marafiki wala makundi makundi. AK sio pia mtu wa mabwana.
Okay, vipi lakini uko poa?
Alhamdulillah.
Uko poa.
Thank you.
Refresh bana, najua muda mrefu mpaka nikawa nafikiria inabidi tumtafute tuzungumze naye Diva. Ana vingi vya kuweza kuzungumza na Watanzania. Kwanza pole tumefika hapa, kilichotokea moto. Hope sisi tumefurahi kuweza kukuta uko sawa.
Yeah, hiyo ni muhimu sana kwa sababu ilibidi nikatize pale katikati ya eneo ambalo ndo moto ulikuwa unawaka.
Ilikuwaje kidogo tueleze?
Nilikuwa nimetoka kwenye lavidavi, nimerudi, nakumbuka Big Ben aliniambia nimshushe Mwenge. Kwa hiyo nikamwambia gari yangu iligongwa kama like 4 days ago, haiko sawa, kwa hiyo sitaweza kupita eneo kama la Mwenge. Kwa hiyo ilikuwa ndo imerudi by the way ile siku gari. Sasa nimefika ndani, nilikuwa nimechoka. Kawaida huwa naangalia like a series, one or two or three episodes, lakini nikashindwa. Nikasema let me go get a shower, do my skincare as well, nilale. Lakini hata kwenye skincare sikufanya, I was so like tired that day. Yani kwanza nilikuwa hata sina raha ile siku ofisini. Ehe, mpaka nikampigia kakaangu aitwa Jabiri mambo ya nyota nyota. Akaniambia nenda nyumbani lakini usifike unapoishi. Yeah, yani nenda kama una mamako mdogo kwa babako, my dad anaishi hapa Kawe Beach Apartment. Nikamwambia mi sio mtoto ambaye I can run home, nitaenda tu nyumbani, I'm gonna be okay. Sasa wakati sasa ndo nakuja, Big Ben nikamwacha, akasema basi tusiende, usinishushe Mwenge. Yeye kwanza Ubungo mara nyingi namshusha, nikamwambia labda Mwenge kwa sababu ni karibu na Mikocheni. Kwa akaniambia basi ngoja ninyonyoe bia sijui vitu gani hapa, nikamwacha na kina Onesmo. Ehe, so nikafika hapa, nimefika with my bag, nikaliweka hapo bag, a red bag. Nikaweka hapa nikaingia chumbani. Huwa silali without skincare. So nikasema hiyo ngoja kwanza nikaoge. Nimeoga nimemaliza, sijawasha hata hiyo heater sijawasha that day. Nimetoa mguu chooni naona moto, huku kote kuna moto na kule kuna moto, unakuja sasa chumba ambacho ndo kina manguo na manini. Sasa nilikuwa ina shock kwa sababu ni moto kama uliokuwa unanikimbiza yani. Yaani moto wa umeme ndo nimeona ulivyo unakimbia kama hewa inavyosambaa vile. Kwa hiyo nikawa kwenye mshtuko, nimepiga kelele nusu ya kuzimia.
Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu saa 7 kasoro, yani ndo nimetoka kwenye lavidavi, so probably ilikuwa saa 6 kwa sababu nimefika hapa saa 6 dakika 17, nimeoga by saa 5, I mean saa 6 na dakika kama 35 ndio ule moto umeanza. Kwa hiyo nikawa niko kwenye mshtuko, yani moto ambao apparently kama ulikuwa unanisubiria kiukweli kabisa. Kwa hiyo nilishtuka. Sasa cha kwanza kufikiria, kwa sababu nilikuwa sina hata nguo, nikaanza kukimbia kwanza, kwa sababu I was in a shock, nilikuwa ile nashangaa. Kwa hiyo nikaanza kupiga kelele, naona unazidi kusambaa, nikakimbia hapo. Dada akijaga hapo kuna kama like a corridor huwa anaweka dera, nikalivuta ile dera nikavaa na piga makelele na simu mkononi. Cha kwanza nilichofikiria wakati ule moto unawaka, briefcase yangu ya vyeti vyangu vya chuo.
Ithibati.
Sio tu ithibati, visa, passport, vyeti vyote vya chuo, yani toka nimeanza vyeti vya kuzaliwa, that was the first thing. Lakini sikuweza kumanage hata kugusa. Hata hapo ndo nimegundua kama kuna hiyo sijui ndo fire extinguisher. Nilikuwa sijui hata, yani mimi nilivyo nilikuwa hata sijui kama humu ndani kuna fire extinguisher.
Kumbe ipo.
Iko pale kama mmeingia mliona.
Maana kuna watu wanaleta maneno bana, au hauna sio nini.
Yani kwanza hizo kwenye apartment humu zipo. Lakini sasa mimi sio mtu ambaye yani sijui nafuatilia vitu, I don't even know how to use it. Sijui yani mimi hapa sijui nimezaliwaje, sijui nimelelewaje, kwa sababu hata kuna vitu siwezi kufanya. Mara nyingi dada yangu wa kazi anafanya, anaitwa Martha, hayupo.
Kwa hiyo na mume wake kama hivi hayupo, yuko Malawi anaumwa, mume wake ndo anakuja ni anafanya hivi, na kuna watu kwenye apartments hapa. Kwa hiyo vitu kama sijui kupika, sijui kusafisha, zile vitu ambavyo wanawake wanafanya, I don't do that. So usually I don't even know how to use fire extinguisher. As a matter of fact, nilikuwa hata sijawahi kugundua kama hapo kuna fire extinguisher. Sasa kilichotokea, ule moto wakati nakimbia nilikumbuka simu, kwa sababu ndo nilikuwa nimeishika hivi. Kwa hiyo niliishika simu, nikampigia simu Gift. Gift anamuita Kimambo uncle. Kimambo mimi kama familia yangu. Kwa sababu yeye ndo mimi nikiwa I need apartments, he's the one in charge. Kwa mimi ni client wake. Sasa tuko kama ndugu. Kwa from Kimambo to George, Kimambo to Gift. Nikaanza kumpigia Gift kwanza nalia, namwambia nahisi kufa. Ananiambia kuna nini? Ananiambia moto moto moto, juu kuna moto mkubwa unawaka. Wananitaga D. Uko wapi, uko wapi? Nakimbia nashuka, unajua hizo ngazi, kwanza hiyo lift sijui kwa sababu ya hiyo shoti ilikuwa inashuka kama inaanguka.
Yeah, ilikuwa inafanya kazi.
Kwa watu wakawa wanakimbia kwa walinzi. Mimi ndo nimeshuka kwenye ngazi na kuambia, unajua moto ulivyo, masizi yamejaa moto, moshi. Nimeshuka mpaka kule chini pale panaitwa la mama. Nina hema nataka kuanguka. Kaka mmoja akaniambia relax, what's happening? Naambia juu kuna waka moto. Nikachukua simu nikampigia Kimambo, nikamwambia Kimambo juu kuna waka moto. Yaani moto. Kwa hiyo Kimambo thought mimi niko ndani. Yaani Kimambo kweli yule, he is my blood. Alikimbia yule Kimambo producer.
Anakaa maeneo haya.
Yes, Kimambo ana apartments hapa, anafanya Airbnb. Na studio hata ya Kimambo Beats iko this area. Kwa hiyo Kimambo alikimbia huku akaniambia usipanic, ngoja ngoja, kakimbia kapanda, wameingia dumu ndani. Huu mlango ni umeme. Kwa una fingerprint. Mimi hapa, I mean, mlango wenye password ni mimi, yule mwanaume wangu, DJ Aflex has the password, kuna Meki mdogo wake Kimambo has the password. Mimi ndo nimeweka fingerprint. Ile ndo iliniokoa. So nikaweka ile fingerprint, ulivyofunguka ndo nikimbia. Ina maana ungejifunga, ungejilock, nisingeweza kutoka. Alafu hapo hamna sehemu ya kuruka. Hiyo ni balcony, ile ni balcony inaangalia hivi baharini. Ehe, kwa hiyo ili utoke hivi ni lazima uruke chini. Hauwezi kupona. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu for that.
Baraka za Mungu hizo.
Ingawa nilipata stress for 2 days, nilikuwa naumwa sana. Yaani nilikuwa nina kama homa hivi. Alafu na wasiwasi, yani nilikuwa siwezi kula wala kulala, kufumba macho, nilikuwa nauona ule moto. Lakini unajua si watu wa Tanga nini, ndugu zangu wakawa wamefika, mamangu mdogo, babu yangu alipiga simu kutoka Tanga. Akasema tunamfanyia maombi, kuna visomosomo tutamfanyia in 2 days, 3 days ataanza kusahau hiyo hali. Basi
Vitu gani vya thamani umepoteza? Kama kiasi gani?
huku kulikuwa na makabati, mimi nimeingia leo nyinyi mlivyokuja. Huku kulikuwa na makabati yameungua, ndo nimegundua yameungua. Kulikuwa na baadhi ya vitu vingine vimeungua ungua. Cha kushukuru, it's not about nini kimepotea. Kwa sababu watu wengi walikuwa wakinipigia wananiambia vitu gani vimeungua, naambia hey, unaulizia vitu. Vitu si vinanunuliwa tu. Mimi mwenyewe niulize, unatakiwa kumuuliza mtu unaendeleaje. Basi baada ya hapo nikawa sasa naogopa kuja kuingia huko, wakaniambia ngoja kutarekebishwa, akarekebisha, akapaka rangi, hawajamaliza bado, even the AC is not working, vitu vingi havifanyi kazi. Kwa leo ndo nikasema let me go upstairs niangalie. Wakaniambia watarudi tena, bado wanaendelea kurekebisha, lakini it's not something that a person really needs to experience. It's very wanasema a worse experience. Ni mbaya, unajua kuona moto alafu nilikuwa nasema ndio maana nasikia mtu amekufa kwenye moto, nimeelewa kwa nini. Unasambaa haraka. Alafu unakuwa kama yani kwanza unashtua ulivyo, alafu kuna nuka umeme. Penyewe tulikuingia jana, hata nyinyi nafikiri bado mnasikia kuna harufu kama ya umeme. Kwa hiyo ni tukio baya sana kiukweli. Mungu lakini namshukuru kaninusuru. Yes.
Mungu anakupenda sana. Pole.
Nilifunga siku hizi 3, yes.
Sawa, pole sana na hope uko sawa mpaka tutazungumza kwenye refresh hapa. Lakini swali langu mimi hapa, kuna comment moja ulifanya kwenye Lavidavi ukasema unapenda sana mapenzi lakini pia kuna mtu unampenda sana. So hapo pia umetaja watu ambao wana password kwako ni pamoja na mwanaume wako ambaye unampenda wewe. So anakuwa mbali na wewe kiasi hicho mpaka unatokea na haya matatizo ama hauishi naye?
Anakuwa mbali sana kutokana na kazi zake.
Bana, inabidi awe makini,
Alinilipia huo mlango nakumbuka. Alilipa hiyo.
inabidi asikuache.
Kwa nini?
Asikae mbali na wewe, asikubali. Au wewe unapenda kuwa mbali?
Kazi zao sio kazi za kusema unataka all the time.
Okay. Unajua sasa hivi ufanyi mambo ambayo ulikuwa unafanya zamani kwenye upande wa mahusiano. Ulikuwa unatambulisha mwanaume unayempenda lazima umweke wazi. Ulikuwa free hivyo Diva. Kwa nini sasa hivi upendi hivyo tena?
'Cause people just wanataka fame, anakuja kwako for fame, aongelewe, apate endorsements, apate a trend na nini. And then I had to grow up, like, 'cause I ruined my brand back then. Kwamba niliingia sehemu ambayo ilikuwa inaniharibia brand yangu, and a lot of people said no, kwanza huyu sio mtu ambaye mnaendana, not your type, not someone ambaye you need to be with. Yani my brand was being ruined in front of my face, eh? Na wengine pia nilokuwa nao wachache sana, so sio wengi, unajua mimi sio mtu wa wanaume at all. So nikaona, why would I keep on introducing people, they get fame, they use you, and then wanataka tena inakuwa kama vita, yani like, na mtu anatengeneza hadi ugomvi na wewe, anasafiri kila mkoa because of you, anakufanyia vitu vya ajabu. So I thought like, you know what, my man is gonna be my man. My man is not gonna be for public use. Atakuwa ni wangu mimi. Yes, kwa hiyo
Umekataa kuwa daraja la watu kwenda kwenye mafanikio.
nimekataa kuwa daraja la watu sasa hivi, sitaki tena kabisa. I don't even wanna be there kuentertain hiyo kitu. Yani imebadilika completely.
Mtazamo wa watu wa nje wanakuchukulia Diva mkorofi, unajua zile, so mimi mkorofi, na kwamba muda wote anaweza kujibu shabiki zile, why unakuwa hivyo kwamba hata shabiki akudis kidogo lazima umalizane naye.
Yani mimi wanasemaga wale watu ambao hawapachi kiporo. Yani sikuachi. I think even Rihanna is like that. I think I'm a human. I'm living my life. I don't really like when people tell me you should live like this and like that. You're not even paying for my bills. Why do you have audacity to say like you should live like this, you should like behave like this, yada yada yada. It is my life. Na mimi when it comes to my life, 90% nimepambana na maisha yangu mwenyewe. Yeah, I had to work kwenye umri mdogo, nilianza kazi nikiwa nasoma. Wengi wasema tumekusikiliza muda mrefu. Yes, nilikuwa nasoma kama wewe, lakini mimi niliajiriwa. That's the difference. Na nafikiri ndio maana wanapenda kuniongeza umri wanaotaka wao. I started out very young, na kwenye umri ule sijai kuona shabiki akinunulia hata chumvi au sukari. You understand? So I don't really like when people tell me you should live like this and that. And when you come up with your own opinions, so mimi hapa, hey, I'll just get back at you. Like, I'm not going to give you a space ya disrespect. And I think mi ndo nilikuwa naongoza kwa kublock in this country. Like mimi, when you coming out with the negativity, like you're all over me, I'm gonna block you. Kwanza nakujibu shit, alafu nakublock, pita kushoto. Sipendi mtu ani disrespect. If I don't disrespect you, why would you disrespect me? Like, what do you really want from me? Like, I believe life has a lot to offer. Duh. Do something else. Get a job, get a grip. Yani, kuna njia ya kumsahihisha mtu, but I don't think like every day, yani, unajifanya kama sasa umenizaa sasa. You know? Yani kuna watu wanafanya mimi kama wamenizaa. Mimi alonizaa yupo na mzazi wangu wa kiume yupo, akitaka kuniambia kitu my dad, kuna njia ambayo anaongea na mimi. Oh, if you really want to say something kwangu, there's a way unatakiwa ujue jinsi ya kuongea na mimi. Ukiongea na mimi kama una ugomvi na mimi, yani kama sijui ni hater, like why did you come kwenye page yangu, kwenye maisha yangu? Pita sehemu nyingine kushoto, go live your life. And this thing of people telling me like you're having a fake life, sijui fake vitu gani, sijui fake vitu gani wewe. Yani maisha yangu, what you see is what you get. And I'm gonna live my life regardless.
Okay, sawa. Mimi nikupe pongezi na appreciate kile ambacho unakifanya kwa kumaintain kwenye game. Kiukweli ni miaka 20 sasa hivi tunaenda,
No, miaka 17 this year. Tarehe 28 mwezi wa 8 inakuwa ni miaka 17.
umeweza kumaintain kipindi cha mapenzi toka huko chini ambacho tunasikiliza sisi tunakuwa tunasikiliza mpaka sasa hivi bado uko top. Wamekuja wameshindwa kuwa level sawa na wewe, hongera sana. Umewezaje kumaintain?
Ni Mungu. Mi nasali, unajua I pray. Mimi wanasema a woman of God. I don't care what anyone else is saying, but that's the truth. That's the reality check. And I think I'm just me. I'm being me. My voice is my voice. My voice is very unique.
Kwa if you wanna copy it, just itakushinda because this is how I sound, you understand?
Wanajaribu.
Najaribu sana. I know, I understand. It's not a bad thing kuwa mtu ambao unatamani kuwa kama mtu mwingine, but the thing is, mimi niko real. Even interviews that I'm doing, hujai kuniona mimi nimeandika interview sijui makaratasi. I do my research. Now when I have interview with you, it should be one on one. We need to talk, we need to have this conversation. So it's a real life story based, you understand? Na nafikiri vingine ni kudra tu za Mwenyezi Mungu. Anasema mpewa apokonyeke, na akikupa Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka. So sijui mtu aniponde ajisemeshe nini, Mungu kanipa mimi na alhamdulillah, wanasema Waislamu. Nashukuru sana, yes.
Kwenye kufanya vizuri huko wanajitokeza pia haters nini, wanaponda, wanajua ushasema pia kuna watu wanakuchukia. Nataka kujua story, unajua nimekutana nayo tu ghafla pap, wewe na Gigy, yani hii imekuwaje? Why mpaka napelekana mahakamani sasa hivi? Shida ni nini pale? Amekuanza kukuchokoza kwa namna gani? Imeanzia wapi?
To start with, if someone is hating me, that's not my problem. Hiyo ni yao wenyewe, watajijua wao na Mungu wao. As for me, I live my life. I'm a soul survivor. Speaking of that lady, sio mtaji jina lake. It started when I was at Soudy Brown alimleta. Akaniambia naomba umsupport msanii wangu ana nyimbo. By that time walikuwa hawapewi platform design ya watu wake. Nakumbuka kwenye XXL, B12, Adam Mchomvu, and by that time was it 30 by that time? Walikuwa watatu kwenye Hot 3 at 3 ndio walikuwa wanaenda kuintroduce artist. Hawakuwahi kuwapa airtime. Watu ambao walikuwa hawapewi airtime back then ilikuwa ni Amber Lulu na Gigy na wasanii ambao waliibuka ghafla wa kike. Na reason it was more like, no offensive, I'm not gonna try to offend anyone, but the way mtu ana behave. We understand, eh? Kwa hawakuona kama it was the right move, kwa sababu ingechafua pia inavyoonyesha tasnia. Unajua unavyojiweka ndo watu wanavyokupokea.
Yes, walivyokuwa mwanzo wao walikuwa sio mzuri ya.
Sasa kipindi kile Cardi B ndo akawa anatoka sasa kwenye game, and there was like a battle between Cardi B and Nicki Minaj back then. So when Sudi came out with a proposal, I remember alikuja naye. Mimi nikamwambia nimechoka, wakasuggest we should go out somewhere there, Mbalamwezi Beach, kulikuwa wako wazi. Tukakaa, akaja naye. She was actually doing my makeup. Yeah, anachana nywele sijui nini. Mimi sio unajua mimi nilivyo, unajua. Mimi nilivyo, I'm just like, okay, so this is artist. Ah, I like you nini. Na nakumbuka before that nilimuonaga pale. Kaambia I like you, hey. Kipindi hicho hakuwahi kuwa kufanya interview. Kwa hiyo ndo alikuwa anakumbe anamsubiri Sudi. Na kwenye corridor kulikuwa na picha ya Nyerere, Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tukawa tumekaa tunamsifia Mwalimu Nyerere na jinsi ambavyo aliongoza nchi kipindi hicho. Sasa huyu ndo Mwalimu Nyerere nini? Sudi akasema let me record you guys. I remember sijai kuwa na urafiki naye. Nimekutana naye pale, hey, I like you, I like you too. Sudi ndo msanii wake sasa. He has to make sure she's close to me to get whatever Sudi wanted back then. Na hiyo mimi nakwambia ndo nilikuwa Tanzania Finest. Sasa hivi si Tanzania Finest. Ni kwa sababu watu wana access ya kuniona. Kwa hiyo kipindi hicho tukarekodi ile video ikasambaga, nakumbuka it went viral. Kwa hiyo watu wengine wanasema wa nini unakaa naye karibu, utaharibu brand yako, CV yako. I couldn't mind or couldn't care. I'm not judgmental in life. I don't judge people based on the look and how they behave. I don't really, really judge people based on that. So mimi nikaambia Sudi, sikiliza, mlete kwenye ala za roho. I'll have an interview with her. But please mwambie behave kwa sababu ya sheria za radio. Matusi zile mambo zake vile, akiingia kwenye mlango wa studio lazima put respect. Ehe. Akajaga nikafanya naye interview. I was the first media personality kufanya naye interview. Baadaye akawa na kipindi sijui na Moj. There's where the problem started. She thought she could anaweza kucompete with me on air. Kwa sababu kile kipindi kilikuwa Choice FM, walipangiwa the same time. Sasa the minute wanafanya kile kipindi alihisi anaweza kuni battle on air. I'm very well trained. Tena na manguli wa media.
Bila sababu tu akaianza.
Bila sababu. So mimi na understand when women wakiwa na ile envy or kuhisi there's a competition. As a matter of fact, I don't compete with women. I Tell you like unafanya vizuri au unafanya vibaya, you should do this, but I did not even interfere. Mimi nilikuwa busy na mambo yangu. Kwa hiyo alivyokuwa analeta kama vile anatafuta kutoka kwa style ya battling on air, Boss Ruge alimuita akamwambia, Diva amekuwa trained na Gardner yule, nimemtrain mimi, katrainiwa na Josefu yule mwenzio, so mtu you can battle with. Do your job, simama kwenye misingi yako. Kama kweli unataka kuwa mtangazaji kama huyo Diva, mfate kufundisha, usitaki kubattle naye hewani, huwezi kubattle naye hewani. She is number one female radio personality. Alimwambia ana awards yule karibia tano. Au usibattle naye, kama you need advice, go. Now I'm telling people the truth so that people know where it started. So after that, mimi sikuwaga nilivyomuona the way ana behave, I was like, oh, people told me like this is how ana behave. Sasa akawa na ile tabia anakaa na watu, anamwambia vitu, anakuja kukwambia. Mimi sipendi mtu anayechonganisha watu. Kama mlikaa Mlimani City, wewe, sijui DJ Senorita, sijui Mami and whatever, Mami ilikuwa ni Mami Baby back then. Mmeongea, why would you have to tell me? Lazima na mwenyewe ulichangia. So akaja hiyo siku anasema, oh, alikusema nini nini. Nikamjibu mbele yao, kama ulikuwa very comfortable kukaa na watu wananiongelea, probably na wewe ulichangia. So why are you here telling me that? Sitaki unafiki. Ana ile tabia ya kutishia watu kwamba anaweza kumpiga au kumkunja mtu. Unajua eh? Akanisogelea nikamwambia, wewe nitakusukuma utaanguka kule utakufa. Alafu nitapata kesi. Kaambia siko laini kama unavyoniona. Ushaelewa eh? So kuanzia leo keep your boundaries kule na mimi nikae huku, I want nothing to do with you. The next day alisimamishwa kazi. Kwa sababu alikuwa analeta zile tabia zake za mtaani kwenye vipindi ambavyo back then the media ilikuwa very professional. So alimsimamisha kazi. There is where the hate started. There is where the hate started. Mitandaoni, atatukana, atatukana, atatukana. Asa mimi I'm a professional journalist. Ukinianza nitakujibu, lakini kuna style nitakujibu. Ikaendaenda, sikuwa nahitaji mazoea naye. Siku moja was my birthday, because my birthday na DJ Mami, we were Wasafi right now, zilikuwa zimefatana. Inaanza yangu inafuata ya Mami. Akampigia simu, oh, Mami Diva, today is our birthday, tomorrow is yours, I like you guys, mwambia nisamehe nini. Akaniposti akuniwish happy birthday. Hasa mimi ni mtu ninayeachilia sana. As long as mtu kakubali, yeah, it's okay. But I never wanted to get close to her. You understand? Sasa ile siku ananieleza kwa nini ana behave like the way ana behave, I was in shock. Then I thought labda she's not okay. Nikawa na mcomfort hivyo hivyo. Basi kwenye simu nini. Afu kipindi kile nikahisi mdogo anakuwa atakuja kubadilika. Ana disrespect ambayo sidhani kama kuna mtu anaweza kuivumilia. Na nashangaa nini serikali inamwachia. Mimi nitadeal naye. Yes, nitadeal naye na serikali nimeenda kumshtaki polisi na polisi wameona ni kitu ambacho kiko wazi na nampeleka mahakamani. Kama alifikiri this is a joke, this is definitely not a joke.
Serious mahakamani.
Serious. Sasa tuanze tuishie pale. Siku moja nilienda Elements with my sisters, wametoka from UK, mambo yao hayo, mambo ya kubolo. So akani drag to Elements. Akataka alivyoniona akaanza sifa, panda kwenye meza anacheza, twerking this. It's not my lifestyle, like that is not something that I entertain. So I was like busy with my phone, endelea mambo zangu. Watu wanakuja wananisalimia, she hated like the person who is anachukia yule, huwa wanamfuata wamshobokea kama wanamuona ndo nini. Sasa mimi na mdogo wangu yupo kama yeye, alijitahidi kutaka kuja pale alete fujo, like the way Uncle T alivyompush, that is what happened. My sister pushed her, akamwambia ukisogeza mguu wako to my sister hapa, mimi sitaki kelele na wewe, watu wanatuanga, twende nje. Huyo mdogo wangu anaitwa Pendo Natalie Mufasa kavurugwa. Sasa mimi nikawa was like, ah, jamani, hebu achana naye, ignore her. Basi tukawa safe, tukaendelea na shughuli zetu. Nilikuwa na access hata kwenda kusema ningeenda kumreport. Lakini nikamwona attention seeker looking for attention. Na umri wake na wale wadogo zangu, yani mambo yao. So I was like, kuna similarities. Kwa hiyo mimi nikatoka pale nikaendelea na shughuli zangu. Kilichokuja kunishangaza zaidi ni mtu ambaye anakutukana, kesho anakuomba msamaha, anakupigia, Akienda kwenye mitandao ana behave totally different. Like I couldn't understand her. So I thought maybe she's dealing with something that mi sikutaka kuwa part of. Nikawa mimi as a sister, watu wananiitaga Dadiva, mi nika keep myself pembeni, sikutaka urafiki naye. Siku moja birthday yangu kamfuata Lemutus, nini birthday ya Diva, nimeona umemposti, she's having dinner, let's go together. Wakaja naye. Sasa unajua mtu ambaye anabadilika badilika unashindwa kumuelewa. Kwa hiyo mimi naonaga tu nilikuwa namchukulia mtoto. Kuna siku aliingia kwenye live, kwa sababu this is what she does. Kiingia kwenye live anatukana watu. I'm not the only victim in this country. Kamtukana Nai, kamtukana Diamond, kamtukana Zuchu, kamtukana mimi, kamtukana Ambalulu, kamtukana Uncle T, si kamtukana Malaika niliona, kamtukana Nicole Joyberry. Yani like this is something anafanya. Na why is she doing that? Kwa sababu ana aongelewe. Akiongelewa wale online media wale watamfuata, wataanza kukandamiza wewe, watake trend. Alafu akishataka trend yule anapostiwa, anaitwa kupewa ubalozi. Hii ndo strategic anayoitumia. You understand? Adefame watu, akitoa wimbo achafue watu, nyimbo yake iende, or else azungumziwe apate ubalozi. Kuna vitu vya kuentertain na kuna mipaka. Kuna siku alinitukana sana, I responded kwamba oya sijui nini nini, alikuwa anaendelea. Mimi nilienda kumreport na aliitwa Oysterbay Police. Ile kesi ilikuwa inaenda mahakamani because it was a cyber issue. Alivyoona this is serious, kumbe this is serious. Alilia, akamfuata Zuchu, akamuomba aniombe msamaha. Zuchu akanipigia, dadangu, unajua hivi yule ana mtoto vitu, yani msamehe tu. Mi Zuchu unajua ninavyompenda. Yani my love for Zuchu is straight from the heart. Kwa mimi akiniambia nasikiliza. Nikamsikiliza Zuchu. Nikampigia my lawyer nikamwambia withdraw the case. Akaniambia, are you sure umenisumbua huko? Una withdraw the case. Hiyo ndo tabia nisiyoipenda about you. Unakuwa na tabia zile kama za kuona huruma, hao watu wanakuchafua, huyu anakuchafua, anakukosea adabu, wewe sio kama yeye. You have a brand and career to protect. Hujakulia kwa style ya kiki hizo hivi zile drama. No. Kwa hiyo ukiamua kweli siku umpeleka mahakamani, let me know. Sami tayari mpromise Zuchu, nika withdraw the case. Nimekaa siku moja sina hili wala lile, kaomba interview Wasafi na kina Dida. Mimi zangu nyumbani nini, nimekaa na familia yangu, naona simu zinapigwa kipindi hicho. Dida, mdogo wangu Diva, Niambie sister, nilikuwa hata sijui kama kuna interview zinaendelea. Niko na huyo ulomtaja. Ehe, kwamba nataka kujua tatizo nini. Kaambia tatizo on what? Oh, sijui umpendi, unamchukia, sijui unamwonea wivu. Nikaambia nimuonee wivu for what? Nikaambia to start with I don't want to talk about au kuongea na huyo mtu, huyo hanaga adabu. So I don't know why unanipa simu niongee naye, and I don't like his interviews on air, unashtuliwa. Nikakata simu. Baadaye akanipigia, mdogo wangu Diva, fanya kwa ajili yangu. Dida kipindi kile. Dida alivyonipa ile nafasi niongee, nikamwambia she is disrespectful, anaweza kaamka akakutukana, akakuongelea shit, akaingia live, akafanya ma interview huko online, anakung'ang'ania kuongelea vibaya. So huwa sielewi huyu ana matatizo gani. Kesho anakuomba msamaha. Akasema mimi nilienda kumkamata akiwa na mtoto mgongoni na mapolisi. She made up the story as a matter of fact. Alidanganya jamii. Mi ni mtu ambaye yani na huruma sana. Aliitwa kama kawaida, alitakiwa kufika pale, lakini mara nyingi unapoitwa ukakaidi amri ya jeshi la polisi, huwa inatumika njia ya kukukamata. And that is what really happened. Alikamatwa. She was arrested, akapelekwa pale. Kesi ya mtandao, matumizi mabaya, na watu wengi wamemshtaki nafikiri kwenye hii kesi.
Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa kipindi Dida kabla haja kipindi kwenye ile interview, mwaka mmoja kabla ile interview nofanya. So baada ya hapo mimi nilivyoambiwa nimsamehe nini na Zuchu, niliachana naye completely. Sasa sina hili wala lile. Siku moja hivi nilikuwa naongea naye kwenye simu. Nilimpigia, sio nilimpigia kitu kama hicho kama sikumbuki.
Na namba yake unayo?
Kipindi hicho sasa baada ya ile issue ikawa iko sorted kwamba basi aishe, Dida alisort out. So akaniambia, my sister, mimi huwa unanisamehe tu saa nyingine, unajua nimekunywa mapombe yangu huko, nime nini. Sasa mimi namchukulia kipindi hicho nilikuwa namchukulia kama mtoto, unajua.
Kwamba labda anakuwa there's a day atakuja ataacha ile tabia. Anasema mi niliwahi kumkopa hela. Anasema nilimpigia simu tutoke, like we should supposed to go out, sijui vitu gani.
Wewe ulienda kumkopa.
Unajua saa nyingine kuna vitu yani mimi nilivyo sijui nasamee sana. Ehe, lakini mi namchukuliaga zamani kama anakuwa. Mi sio mtu wa kutoka kabisa. Mimi napenda kwenda kula chakula. So I go to dinner, nikimaliza narudi nyumbani. Club, yani mara moja sana. Tena hapo wadogo zangu wamerudi, they wanna go out. But sio mtu ambaye ningependa hata kukaa naye sehemu, kwa sababu hujui ndani ya dakika 2 atafanya tukio gani tukaingizwa wote. Na mimi sina marafiki mjini, watu maarufu. I only associate with these people, like we're not friends. And I want to make it clear, guys, I don't do friendship na watu wanawake maarufu. Yes, I only associate with them. There is something I support, I'll do. I'm a very supportive person. I'll do everything for you. But we are not friends, my dear. That people are confusing, like being nice. Ukishakuwa ni mmekaa ni marafiki. Rafiki yangu mimi ni Duvanny. Mi na Duvanny, we have a contract, a lifetime contract that we are friends. Mimi na Duvanny. Hiyo nikisikia BFF ni Duvanny
Kwa upande wa kiume ni Duvanny peke yake.
peke yake ndo the person I can hang out with. DJ Aflex mimi namchukulia mdogo wangu kwenye familia. Nyumbani kwetu wote wanamjua. Kwao wananijua. Onesmo, director Onesmo hivyo hivyo. DJ Mami, yani kuna watu nawachukulia hawa ni wangu. Siwachukulii marafiki. Wewe nakuchukulia mdogo wangu wa Wasafi. Sikuwahi kwenye level mimi na wewe kama urafiki. Kwa kwenye urafiki unaweza ukawa artist, tunaongea tunacheka, but we're not friends. Na tuko kwenye tasnia moja, we gonna keep it that way. Sasa imeendaenda, nimekaa nyumbani sina hilo wala lile. Naona interview imepostiwa. Because at first I thought it was sijui Bina TV imesambaa interview. And then anasema siku kuna comment nilicomment kwenye Jojo magazine. I told the reality check it started like this. Because in this country mtu akitaka kutrend tu diva. Ulisema watu wasimame mkorofi, mimi sio mkorofi tu, mimi ni mkali. Sipendi kuongelewa, kufatwafatwa. Niko na mambo yangu, nimeweka mipaka yangu. Ukivuka sikuchekei. I'll just share my life story and tell you like this is it. Sitaki mazoea. Unafanya content unaniongelea, nakwambia sitaki kuongelea, unalazimisha. My image is my right. Muonekano wangu, jina langu, maarufu wangu ni haki yangu. Kwa hiyo usilazimishe, niombe. Mbona mmeniomba interview nimekubali? Ingekuwa tofauti nikakuta umeniattack, mimi mwenyewe ningekuchenjia. Ni wewe nani nilimchenjia? Ni huyo.
Wapi?
Kuna someone wa refresh nilimchenjia. Mambo yale ya Bushoke sijui.
Okay.
Kwa sababu sheria ilivyo ya media, you have to balance the story. You have to balance the story kwa sababu people believe in what they hear. Mtu akisikiliza kitu anakiamini, anakikibeba kama kilivyo. Kwa hiyo mimi nimekuwa sana stori zangu zinakuwa upande mmoja ambazo zina define Diva na matatizo, Diva mkorofi, Diva hapatani na watu. Mimi wale sio rafiki zangu. Hata kama tunafanya kazi, mimi na wewe we are not friends. Tunafanya kazi. Kwa hatuwezi tukawa kama ambavyo mimi nitakuwa na marafiki zangu. Umeelewa eh? Atapiga simu Zuchu au Diamond, there's a different respect I'm put. Sio kwa sababu Diamond is my boss. Mimi simchukulii Diamond boss wangu. Namchukulia kama mtu ambaye nafahamiana naye muda mrefu. He is my friend, I'm supporting, I'm working, I want to make him proud. Umeelewa? My boss, like I'm proud with sehemu alipofikia. Same applies kwa Zuchu, nampenda kweli mimi Zuchu nampenda kwa sababu mama yake kipindi kile Zuchu anaenda India aliniletea akaniambia mwanangu anaimba sana, msupport kipindi niko Clouds. Na nafikiri Zuchu nimepishana naye miaka sijui mitatu sijui minne miwili eh. Kwa kipindi kile anaenda India mimi nakaribia kumaliza chuo lakini nafanya kazi sawa. Imeenda hivyo. Kwa hiyo kuna watu mimi naheshimiana nao, kuna reason behind. Nampenda. Huyu mimi Zuchu mimi nampenda. Uniambie chochote. Mimi ndo nampenda, yani ndo msanii wangu. Diamond nimeamua huyu boss wangu mimi nitakufa kwa ajili yake. Kwa hiyo mimi ndo vile vile. Huyu mdogo wangu, huyu mdogo wangu, hata mtu aseme nini. Mimi nimesema huyu mdogo wangu. Kwa kama unaona sitaki mazoea na wewe, kaa pembeni usinilazimishe. Kwa kaenda Kaongea interview ambayo I did not like, na ile interview professionally, na interview ambayo ni inaitwa ile ni defamation, anakuchafua. Unaposema mimi nina tatizo la afya ya akili, mimi ni mtangazaji namba 1 Tanzania wa kike, nina tuzo, nimeaminiwa na taasisi kubwa, nimepewa kipindi, na niliaminiwa na taasisi kubwa nikapewa kipindi. Kuwa on air personality lazima uwe na akili timamu. You understand? Kwa hiyo yani wewe unaingilia kazi yangu to the point labda wakisema sasa tuwatoe hewani watangazaji wenye matatizo ya afya ya akili bila kuwa na kibali au cheti cha hospitali kwamba mimi nina matatizo, then wewe yani wewe you are a mess, umenisababishia mimi matatizo. Umenichafua, mimi sina tatizo la afya ya akili. Ni mzima wa afya, nina vipimo vyote, na ndio maana nimepewa kipindi, watu wananiamini, naongea na Watanzania. Sasa just because wewe unataka kutrend negative, kutukana watu, kufanyia watu vurugu nini nini, unatumia platform zako kuchafua watu, utaitwa kwenye interview, utamwongelea Diva. Umetoa nyimbo mpya, talk about your music. Utaitwa press huko sifa sifa, utaniongelea vibaya. Utaingia live utanitukana, utanipost. Sasa naona this is becoming too much. You understand, eh? There's a lot of disrespect in this person. Wengine watamwachia. But mimi nilienda polisi Oysterbay nikaripoti, na hata sijaongea maneno mengi, ni kitu kiko wazi, wamekiona na wenyewe wamekiri. Haya ni matumizi mabaya ya mtandao. Nikaacha wachukue process, wafuate process zao zote bila kulalamika wala kupressure. Leo nilipigiwa simu, kesi yako tayari, faili iko mezani, tutamuita, asipokuja kikaidi tutamfuata. Nikaambia mtakapomaliza na mimi nitakaposhirikishwa kila hatua, I would like this one to go mahakamani, na nimewasilisha vitu vyangu kwa mwanasheria wangu Peter Kibatala, ndo he's my lawyer all this time. Kwa kwenye mambo mengi namshukuru anasaidia. Nikamwambia my lawyer, I want it.
Yani hii ndo mwisho, yani asikuguse.
Yani hii ndio mwisho, it has to end. Sasa yeye anasema anatamani sana kwenda mahakamani kuliko Instagram.
Okay.
Mahakamani is not some place ukatamba. Kwanza maana yake kwamba wewe una provoke jeshi la polisi. Unasema kwamba nini Arabi kitu gani mikaratasi. Yaani wewe unakosea heshima jeshi la polisi, si ndio maana yake? Unahisi labda there is someone who is going to protect you. Hakuna kaka yake feki, kaka yake nani, kaka yake nani, sijui tajiri gani atakaye mprotect. Hii ni sheria. Sheria haina hisia. Sheria haina mambo ya mtoto. Sio asema nimemtukana mtoto wake. Wewe umeniona mimi nimepost picha ya mtoto wake? Nimetaja jina la mtoto wake.
Sijaona.
She is a narcissist.
Ndio maana nilitafuta kwamba kuna picha umeposti, sikuona.
Amna, nilimpost picha moja kumwambia naomba uache kuniongelea kwenye interviews.
Okay, bado ukafuta.
Ehe, alivyoona pale ndo huyo nakwambia kavurugwa. Kwa hiyo ana deal na mtu very smart. I'm very smart kwenye kichwa changu, niko educated. Mimi nimesoma sheria mwaka mmoja wakati tunafanya journalism. Naelewa kuchafua mtu madhara yake. Naelewa matumizi mabaya ya mtandao madhara yake. Na hayatumii kwangu tu, na nilikuwa naomba mamlaka husika kama TCRA wa deal na yule binti. It is becoming too much. Anapoingia live anatukana. Sheria ya nchi inakataza tu ile kuingia live kutukana watu. TCRA wana new company ya delete footer, kitu kama hicho. Kuongea taarifa uongo. Anaongea vitu vya uongo kuhusu mimi. She said something like my mom alikuja analia nikamkataa. Mi mama yangu alivyonizaa alifariki kwa uzazi. Baba yangu sio mzee Malinzi. Nataka approve kama babangu sio mzee Malinzi. Mimi niko radhi kufuata process zote za kupima DNA nini. Nataka approve kama babangu sio mzee Malinzi. I need the proof. Mama yangu alikuja Clouds nikamkataa. Everything kama niliwahi kumtaka sijui nani niliwahi kumtaka. Mimi sina skendo. Mimi sio maisha yangu. Sio mambo yangu. Seriously. Mimi chunguza, umewahi kusikia sijui Diva kakutwa na bwana kalala kwenye hoteli sijui nini? Wasichanganye majina. Hayo sio maisha yangu. Nitaenda ofisini, nitafanya kazi, nitarudi. Ndio maana sasa hivi hamna mtu anajua mwanaume wangu nani. Na shida naye, it's between me and him. Tutakaa wote nyumbani, it's between me and him. Yuko wapi, it's between me and him. Cause sitaki hayo maisha. Alafu mimi sio tu mtangazaji, mimi ninamiliki kampuni. Kwa kuna vitu natengeneza kwenye maisha yangu. I don't need these distractions za mijini mijini wanaoniletea. I believe watu wana uwezo wa kutengeneza content kwa kuwaita wahusika na kuwahoji. Diva, there's ABCD. I'll tell you the story. Usitengeneze story kuuza. Sasa sio tu Gigy. Nitadili na digital platform yoyote itakaonichafua. Tunaithibati. Presenter umeuliza kitu makusudi bila kunihusisha.
Naenda kukushtaki ithibati. Kama una cheti ukifukuzwa, usiseme Diva is the problem. Maana yake wewe umekiuka miko. Umechukua picha yangu umenipost, unamhoji mtu kuhusu mimi. Kaniongelea vibaya ukaweka. Hiyo kisheria ni kosa jamani. Ndio maana mfano mimi ninavyofanyaga interviews na waita wenyewe. Namwambia tutaongea ili usipotaka utasema unachotaka utasema. Kwa kwenye issue ya Gigy, I'm not backing down. Na ninahakikisha mpaka mwisho, mpaka siku ya mwisho hukumu inatoka. Ili swala niko nalo.
Na sio kwa, na ndo mwanzo wa kwamba mtu yeyote atakayekugusa vibaya kukuchafua.
Yaani kwa sasa hivi ukimesa with me kwa njia ya kuchafuana, mimi sasa hivi najitengenezea mazingira ya kuwa kiongozi, mwanasiasa.
Unaingia kwenye siasa.
Napenda. Kwa hiyo kuna vitu nawaza. Okay, siku zingi kuwa mwanasiasa nikiwa nini? Okay, mimi ni CEO na Diva Media, sijui na PR company and branding company, nalipa kodi, nafanya hivi, nalipa rent, nalipa hivi, napambana kwenye ofisi yangu, napambana kununua hiki na hiki, napambana. Afu eti uingie tu live uanze kunichafua, afu mimi nina clients huku nyuma wanaonisababisha napata hela, wananilipa, saa nyingine hata kama zitachelewa lakini zitakuja, ushaelewa? Waache kufanya kazi na mimi kwa sababu yako, kwa sababu unataka kutrend. Mimi haki ya Mungu na hapa Mwenyezi Mungu ananiona. Yeye Gigy niko naye. Simwachi, and this is a legal matter and I'll make sure ndugu zangu Refresh mnapata majibu.
Kwenye Refresh tumenyoosha maelezo yote. I hope hapa sisi hatuna au nisiongei maana inaweza ikawa mbaya pia kwa media, lakini na hope ataitazama interview na ataangalia namna ya kufanya ili aweze hata akija kwamba msamaha sasa hivi itakuwa
Sihitaji sio tu msamaha, sihitaji mazoea naye. Mimi nataka sheria ifuate mkondo wake. Bas, alafu ile kesi iko wazi, yaani ile sio kesi ya kuumiza kichwa. Ile iko wazi.
sawa. Tumeongea mengi sana. Na sisi tuseme asante kwa muda wako kwa kutuamini. Sisi Refresh bana, back in the days tulikuuzi, tusamee sana.
It's okay mate.
Mimi ni producer wa kipindi, na mimi ndo nilifanya interview na Bushoke, tusamee sana.
Imeisha. Unajua ni familia, saa nyingine kunapotokea vitu mimi sipendi kuongelewa kwa sababu mimi Bushoke nilimuita kwa mapenzi tu ya tena sikumuita, as a matter of fact niliambiwa Bushoke anakuja. So mimi ni shabiki yake. Kwa hiyo nikasema, oh, we are going to have this exclusive interview. Nilimpokea vizuri. Kwa hiyo kwenye media mnaofanyia kazi hamtakiwi mwenzenu huyo huyo mumdidimize mwenzenu huyo huyo anapambania brand, the same brand, usiku mchana anachafuliwa. Sijapenda, na nashukuru management imefanya some changes, nimeona at least mwenyewe najisikia sasa niko nyumbani nafanya kazi.
So wanakutazama mashabiki zako, unawaambia nini 2025 ya hapa?
Tupige kura jamani. This is going to be my first time naenda kupiga kura. Sijawahi kupiga kura wala kujiandikisha kupiga kura, lakini mwaka huu nilijiandikisha kupiga kura na nilitia nia kugombania ubunge, lakini sikufanya nia ile, nikajiandikisha kupiga kura na naenda kumpigia kura rais wangu Samia Suluhu Hassan. I'll vote for her. Lakini pia nitapiga kura kwenye upande wa mbunge, hasa eneo la Kawe. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji na changamoto kubwa ya barabara. Barabara yetu umeona mbaya sana. Kwa hiyo kazi zile changamoto ambazo we are facing, at least tunaomba safari hii atakayeingia madarakani upande wa ubunge atusaidie kurekebisha barabara na vitu vingine.
Ukiingia kwenye siasa utaanza na ngo ipi? Udiwani kwanza ama ubunge kabisa?
Ubunge kabisa.
Na utaenda kugombea wapi?
Tanga nyumbani kwetu.
Nilijua. Okay. Bana, kila la heri bana.
Thank you so much.
Refresh.